Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu tumerudi hapa Mukuru kwa Reuben. Acha tusikie leo maswali ya Wakristo nao wanasema namna gani, na kama wanataka kusilimu nafasi pia iko. Mimi wananiita Salim, wewe?
Naitwa James.
James, asante sana. Injika swali ungependa kuuliza Waislamu.
Mimi sio swali nauliza, lakini kitu nasema ni maoni yangu.
So hauna swali? Naam. Naam.
Kulingana na mahubiri vile nasikiza kwa dini zote, inakuanga ni kwa upande ya kumtii Mungu ndio kuja kuingia mbinguni.
Naam.
Sasa mafundisho yenu na ya Kristo haiko mbali, iko kitu moja, lakini mahali moja tunaenda tunatofautiana.
Mafundisho yetu na Wakristo iko mbali kabisa,
Sasa kutoka
Mbali sana.
haiko hata karibu.
hapo, hata Biblia yenyewe ukiisoma kuna mahali inakupeleka mbele na inakuja na kurudisha pande hii. Juu hata mimi nimeona hata nyinyi zile mnasoma hapa mingi zao ni zile za kuchallenge mtu, lakini sio zile za kumwelekeza. Okay, ni sawa tu vile mnazisoma, lakini zile za kuchallenge, za kupinga sana ndio naona zinasomwa hapa.
Hakuna yoyote tunasoma ya kupinga, ila mafunzo ya Uislamu.
Okay. Sababu sasa
Tulia kwanza, umeenda mbio. Mafunzo ya Uislamu na Ukristo ni kama mbingu na ardhi, haiambatani kabisa, kwa sababu mafundisho ya Uislamu ni haya, Qur'ani 2:136. Sikiza, mafunzo ya Uislamu ni tofauti sana na ya Ukristo. Nataka umuonyeshe, usikae mbali, muonyeshe ndio aone, asirudie tena kusema ati mafunzo ya Uislamu ni sawa na nini.
lakini sababu Mungu ni
Na anasema
Kidogo.
mmoja, abudu Mungu mwingine na Mungu.
Mungu atuabudu Mungu mmoja.
sisi hatuabudu Mungu mmoja na
Allah na God ni mmoja.
Atuabudu Mungu mmoja.
Wakristo. Na hiyo narudia, Waislamu ni tofauti na Mungu wa Wakristo kabisa.
Kwa hivyo Mungu ya Waislamu ni tofauti na Mungu ya Kristo. Okay.
Na narudia hapa kwa sababu sisi tunaabudu Mungu ambaye ni lam yalid wa lam yulad, Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa.
Hapo
Lakini Wakristo wao wanaabudu Mungu aliyezaa, wanasema Mungu ana mtoto. So hatuwezi kuwa tunaabudu Mungu mmoja, sisi tunaabudu Mungu mmoja peke yake. Kul huwa Allahu ahad, kusema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja. Wakristo wanasema Mungu ni watatu ndani ya mmoja. Sasa hatuwezi kuwa tunaabudu Mungu mmoja na wao, kwa sababu wao wasaingia katika ushirikina. Sikiza, imani yetu kwanza ni tofauti na Wakristo. Hebu msomee.
Na mbinguni hatuendi vile unavyosema.
Msomee hapo kwanza aone Qur'an.
Hatuendi sisi.
Tofauti sana. Wakristo hatuabudu Mungu mmoja.
mnaenda wapi?
Ai, tumalize hii.
Hebu kwanza tumalize hii. Aha.
Semeni, angalia hapa Qur'ani 2:136.
Aha.
Semeni nyinyi Waislamu, semeni nyinyi Waislamu, waambiwe Mayahudi na Manasara, waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu
Aha. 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 Kitu ya kwanza Waislamu ni kumwamini Mwenyezi Mungu. Malizia.
na yale tuliyoteremshiwa
Na yale tuliyoteremshiwa tunayaamini.
na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Ismaili na Isaka na Yakobo na kizazi chake Yakobo na yaliyopewa Musa na Isa na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
Asanti. Aha. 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 Aha.
Hatutofautishi baina yote katika hao wote, tunawaamini na sisi ni Waislamu, tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu.
Aha. Aha. Kwanza imani yetu sisi Waislamu hatubagui nabii yoyote, tunaamini manabii wote, tunamwamini Yesu, Musa, Ibrahimu, manabii wote. Lakini Wakristo hawaamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So hatuwezi kuwa tunaabudu Mungu mmoja, na ndio Mungu katika Qur'ani anatuambia tuwaite nyinyi 3:64 Qur'ani, Suratu Imran.
Tatu, angalia hapo, ndio maana tunaambiwa tuwaite.
Hatuabudu Mungu mmoja. Mzee wetu, hebu sikiza kwanza 3:64 Qur'ani, muonyeshe.
Kama leo mko na Mungu yeye Mungu ni mmoja, anaabudiwa.
Mungu aliyeumba Wakristo na aliyeumba Waislamu, Mungu ni mmoja.
Huyo Mungu wetu ni mmoja.
Lakini Mungu anaoabudu Wakristo sio Mungu wa ukweli ule aliyeumba mbingu na ardhi. 3:64 Qur'an.
Sema enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manasara, njooni katika neno lilo sawa baina yetu na baina yenu,
Aha. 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 Tunaambiwa tuwaite katika neno ambalo liko sawa baina yetu Waislamu na baina yenu nyinyi Wakristo. Neno gani hilo?
ya kwamba tusimwabudu yoyote ila Mwenyezi Mungu.
Tusiabudu yeyote isipokuwa Mwenyezi Mungu. Nyinyi mnasema anastahili kuabudiwa, anastahili Yesu. Hiyo ni makosa. Mungu anatakataza.
Anastahili
Malizia haya alafu aongee.
Ngoja tumalizie.
kuabudiwa Mungu.
Sio Yesu.
Lakini sasa nani amesema Yesu?
Malizia.
Hiyo wimbo inaimbwa wapi?
Ni nyinyi ndio mnasemanga.
Ai, wewe mnaimbaga kanisani.
Nyinyi mnasikia inaimbwa wapi hiyo?
Maliza, maliza kwanza.
Wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote.
Ya pili tunaambiwa tuambie nyinyi Wakristo tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote. Unajua nini maana ya shirki?
Kumuhusisha na yama.
Kumshirikisha Mungu, useme Mungu ana mtoto, useme Mungu ni wawili au watatu, hiyo ni makosa.
Au Mungu ni watatu.
Okay, sasa Muhammad wakati alikuja ndiye alianzisha dini ya Uislamu, si ndio?
Aya haijaisha, tujamaliza aya kwanza.
Muhammad hakuanzisha dini ya Uislamu. Hiyo ndio makosa. Goja, hiyo ndio makosa na uongo inaoenezwa kanisani kuwa Muhammad ndio ameanzisha dini ya Uislamu. Alianzisha dini ya Uislamu na akatuita Waislamu 22:78 Qur'ani, sio Muhammad. Hii ni uongo inazunguzwa kanisani ya kuwadanganya watu wasione kweli.
Angalia
Angalia nani alianzisha na nani alituita Waislamu.
22:78
Nani alituita Waislamu?
Na ipiganie dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
Asanti.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini. Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Malizia.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko, na katika hii Qur'ani pia mumeitwa jina hilo hilo.
Yeye Mwenyezi Mungu Unasikia, Mungu ndio ametuita sisi Waislamu. So Mungu ndio mwanzilishi wa Uislamu kwa sababu yeye ndio amesema kuweni Waislamu, sio Muhammad.
Sio Waislamu.
Muhammad anaambiwa kul, anasema. Sio yeye ameanzisha, alianzisha ni Mungu. Mungu ndio ametupendelea dini yetu hiyo Uislamu.
Lakini sasa kutoka hapo mbeleni watu walikuwa wanaabudu hiyo Mungu vile mlikuwa mnasema jana kwa sinagogi. Sinagogi ilikuwa ni nyumba ya kuabudu. Kwa hiyo wale Wayahudi walikuwa wakati huo. Lakini jina hii sasa ya kusema msikiti haikukuwa. Msikiti ni jina imekuja baadaye.
Tuangalie kama msikiti ni jina imekuja baadaye ama namna gani. Wakati wa Nabii Musa msikiti iko 10:85 Qur'ani.
Ilikuwa sinagogi yani wakati huo.
Ngoja, 10:85 Qur'ani.
Lakini
Nataka umuonyeshe wakati wa Nabii Musa msikiti iko, muonyeshe hapo 10:85 Qur'ani.
10:85 inasema
Qur'ani. Unajua hapa hatusemi na mdomo, ushahidi uko 10:85 Qur'ani. Muonyeshe. Nataka aone na macho yake.
Inasema hivi.
10:85 Qur'ani.
Ndio niko naye.
Naam.
Wakasema tunamtegemea Mwenyezi Mungu. Ewe Mola wetu, usitufanye wenye kutiwa msukosuko na hao watu madhalimu, na utuokoe kwa rehema yako na hao makafiri, na tukampelekee wahi Musa na ndugu yake
Naam. Asante. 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 Wahi tukampelekea yani ufunuo Nabii Musa na ndugu yake Haruni
kuitengeza majumba
atengeneze manyumba.
watu wenu, watengezee majumba watu wenu katika mji, na zifanyeni nyumba zenu ndio msikiti.
Angalia, imeandikwa Musa anaambiwa tengenezea watu majumba na hao majumba uyafanye ndio misikiti.
Misikiti ndio hizi.
Hiyo ni wakati wa Musa. Muhammad hata hajakuja. Wakati wa Nabii Musa alayhi salam kuna misikiti. So hizi propaganda zimeletwa na wazungu hawa na ma Zionist na nini, ati Uislamu umekuja 570 AD na mtume Mwarabu. Hii ni uongo na propaganda za makanisa, hakuna ushahidi. Uislamu ulikuwa kabla ya Muhammad na Musa, kulikuwa na misikiti.
ilikuwa sinagogi. Hiyo ndio sasa jina ya Kiswahili ndio imekuja kusema msikiti, lakini mosque na msikiti na sinagogi si tofauti.
Misikiti. Sisi hii mambo ya sinagogi katika Qur'ani mosque na sinagogi sio kitu moja, ni tofauti.
Moja.
Lakini katika Biblia wanakuambia sinagogi ni msikiti. Hii ni kumaanisha wewe unaungana na mimi kusema wale waliandika hii kitabu wamedanganya watu.
Okay, sasa
Kwanza tukubaliane, waliandika hii kitabu walidanganya watu, hawajadanganya watu?
tufanye hivi. Okay, wacha tufanye hivi sasa. Kila mtu asikilie imani yake, tukutanie mbinguni.
Hakuna shida, lakini haki hakuna, uwezi kuwa na imani mbili. Na ni vizuri sana mzee wangu, wewe imani yako ni gani?
Imani yangu ni kumfuata Mungu, nikuja kuona yeye mbinguni.
Hiyo dini unayofuata Mungu nayo inaitwaje hiyo imani yako?
Inaitwaje hiyo dini?
Inaitwa Catholic.
Catholic. Catholic ni mji, ni ukisikia Rome Catholic, hiyo ni county kule nini?
Rome ni kaunti moja. Kaunti moja ya Italiano.
Hakuna kitu kama hiyo.
Kwanza kama wewe ni Mkatoliki kuna maswali mengi sana kuhusiana na hawa Katoliki.
Uliza.
Kwa sababu swali ya kwanza tunauliza hawa Wakatoliki, kwa sababu wako kule Vatican, mji mkuu ndio nauona uko kule Rome, Wakatoliki. Hivi Yesu pia alikuwa Mkatoliki?
Okay, hata nyinyi Waislamu mnaendanga Mecca. Mahali Muhammad alianzia ya Uislamu yake.
Sisi tunaenda Maka.
Mnaendaga hata si mnaendaga ile kuhiji huko Mecca, si mnaendaga kusanyika huko.
Sikiza, hiyo ya kuhiji nitakutolea. Kwa nini tunaenda Maka?
Lakini sasa
Hatuendi kwa sababu Muhammad ndio ameanzisha pale.
hiyo
Tunaenda ni kwa sababu Nabii Ibrahimu Mwenyezi Mungu amemwambia inue kuta za Alkaba na akatuamrisha tuende huko. Qur'ani 2 97. Qur'ani 3:97 kama sijakosea. Ama ni 6:97. Huyu anakwepa. Manake namuuliza mambo ya Roma anaruka.
Sio kweli. Na nyinyi mko ya headquarter yenu
Niangalie 6:9.
Angalia 96.
mko naye huko Saudi Arabia. Mnaendanga.
Inasema hivi, kwa yakini nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu kufanya ibada
Nyumba ya kwanza, sikiza, nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu kufanya ibada.
ni ile iliyoko Maka,
Unasikia, sio mimi nimesema, ni Mungu ndiye anasema. Ndio unaona tunaenda huko kwa sababu Mungu anasema nyumba ya kwanza aliyoweka kwa ajili ya watu kufanya ibada ni ile iliyoko Maka. Teremka chini aone.
Na zile Ibrahimu alikuwa ameweka wakiabudu nazo hizo hazikukuwa hapo.
Na kuonyesha Ibrahimu hapo. Malizia.
yenye baraka nyingi
Tena hiyo Maka tunaenda kwa sababu iko na baraka nyingi,
na uongozi kwa ajili ya walimwengu wote.
Na ina uongozi kwa ajili ya walimwengu wote. Malizia.
Humo mna ishara zilizo wazi za kuonyesha utukufu wake na ukongwe wake.
Asante.
Miongoni mwao hizo ishara ni mahali alipokuwa akisimama Nabii Ibrahimu,
Miongoni mwa hizo ishara tunaziona pale Maka. Unasikia? So tunaenda huko, kuna ishara za kuonyesha hapa Ibrahimu alikuwa akisimama akifanya ibada. Malizia.
na anayeingia nchi hiyo
Na yeyote anaingia nchi hiyo
anakuwa katika salama.
anakuwa katika salama. Malizia.
Na Mwenyezi Mungu amewajibisha watu wafanye hija katika nyumba hiyo.
Na Mwenyezi Mungu. Unaona, sio hati tunaenda kwa sababu Muhammad tunaenda ni kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuamrisha tufanye hija katika Maka. So sisi tunafuata maneno ya Mwenyezi Mungu.
Yule awezaye
Yule anayeweza.
kufunga safari kwenda huko, na atakaye kanusha asiende na hali ya kuwa anaweza, basi Mwenyezi Mungu si mhitaji kwa wahitaji wa ulimwengu.
Tulia. So sisi tunaenda huko ni kwa sababu Mungu ameamrisha. Ndio unaona tunaenda Maka. Sasa swali yangu inarudi kwako. Hapa Italy hapa ambao ni headquarter ya Wakristo, headquarter yenu nyinyi wa Katoliki ambao ni Italy. Je, kuna mahali popote Biblia inasema Italy ndio iwe headquarter yenu?
Hiyo kitu ngoja.
Mimi nimekutolea Maka, Mungu ametaja.
Sasa hiyo naye hata kwa Biblia.
Hakuna hiyo.
Okay, yani nimenyamaza, sasa nimenyamaza, nimeenda kwa sababu umesema hakuna hiyo.
Sasa wewe unahepa, lakini hakuna shida.
Usiende.
Hakuna shida.
Ona.
Lakini hata tutakuja kukutana lini vizuri kabisa tuongee kabisa.
Kesho wewe njoo, kama unataka uje kesho tupatane, mimi sinanga wasiwasi.
Hata kama ni kesho asubuhi. Hata sio mcha jioni ukisema
Siku nyingine nilikuja nikapata amuko.
Saa zingine tunachelewa, tunakuwa tuko kazi, mtu amechelewa na ndio hivyo.
we panga upige simu.
Lakini sana sana kesho tutakuja inshallah, Mungu akijalia.
Lakini sasa dini haiwezi peleka mtu mbinguni, imani yako ndiyo itakupeleka kwenye Mungu.
Wewe jipange ukuje. Pili, hauwezi kuwa na imani kama hauna dini, kwa sababu dini ndio inakuelekeza hiyo imani. Naona unahepa kwa sababu saa jua ukweli. Hauwezi kuwa na imani bila dini, kwa sababu dini ndio ina sawa, hakuna tatizo. Nani huyo kijana alikuwa na swali? We nini yako?
Hata bado.
Karibu. Mimi nataka wale wachungaji walikuwa nini? Nani huyo alikuwa na swali lingine?
Swali imeisha.
Swali imeisha. Njoo ulize swali mbili bana.
Kuja bana.
Ala, mbona leo maswali inaisha?
Swali inaisha. Wewe ndio mwalimu
Na leo nimeingia.
kama mwanafunzi. Wewe ndio mwalimu wa Wakristo bana.
Njoo ulize maswali bana.
Hebu simama hapa.
Naona huyo ameniambia acha kwanza akimbie kwa sababu ameona nini imezidi. Unajua unga ikizidi unakoroga uji.
Unakoroga uji tu unakunywa.
Unakunywa tu, sio unatupa ile unga, hapana. Unakoroga tu maji ikizidi unga unakoroga inakuwa uji, unakunywa na inakuwa ni mzuri sana. Mimi wananiita Salim kawaida. Wewe wanakuitaje?
Sila.
Sila, asante sana. Kitambo hatujaongea mimi na wewe. Sila, wewe ni Mkristo ama dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Asante. Ungekuwa na swali ungependa kuwauliza Waislamu, lengo na makusudi tuko hapa ili watu waelimike na wajue haki iko wapi, wafuate haki na watoke katika batili.
Mimi nataka kujua, mlituambia sinagogi kutoka kwa Biblia, na mimi nilihakikisha ni kweli imeandikwa ni msikiti.
Naam. Naam.
Na hekalu ni nini? Juu tunaangalia pale Yesu alienda kwa sinagogi na Yesu pale alienda kwa hekalu.
Hekalu.
Naam.
Hekalu ni nini?
Asante sana. Hekalu ni moja duniani ambayo imejengwa na Nabii Suleimani Na hekalu haijaelezwa katika Biblia ni nini haswa, wajasema ni nyumba ya aina gani, lakini wameita tu hekalu. Lakini sinagogi ndio wametafsiri wakasema ni msikiti. Lakini hekalu wanasema ibada za hekaluni ndio sasa tofauti.
Vitendo na ya msikitini moja.
Wanasema hivi 12:1 kitabu cha Ufunuo
12:1 mambo ni ya Ufunuo inasema
12:1 ama 11:1?
11:1.
11:1 Ufunuo wa Yohana. Muonyeshe, nataka aone vizuri. Manake ukiuliza swali nataka kwenda na detail.
Sinagogi.
Hii anauliza hekalu. Sikiza hekalu, wanatupa matendo ya hekalu.
Nikapewa mwanzi kama fimbo,
Nikapewa mwanzi kama fimbo.
na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu
Mmoja akaniambia inuka tena ukalipime hekalu, kwa sababu hilo hekalu ni la Mungu. Malizia.
na madhabahu,
Tena uyapime madhabahu.
na hao wasujudue humo.
Na hao unasikia, na hao ambao wanaosujudu katika hekalu. So hekalu ibada yake tunaambiwa ni ya kusujudu, maana yake ya kupeleka uso mpaka chini. Hiyo ndio ibada tunaambiwa ya hekalu. Na Yesu maisha yake yote akiishi duniani, kwa mujibu wa Biblia wanasema 18:19 aliingia hizo nyumba mbili tu, hajawahi hata enda kuuliza kanisani konkonko kuna watu humu, kwa sababu wakati wake kanisa hamna. Kanisa zimeletwa na mtu anaitwa Dr.
18
Paulo, na ndio ukoona kanisa ya kwanza. Na Dr. Paulo alikuwa ni crusader, alikuwa ni katika wale makruseda, na alikuwa amekatalia katika pale Middle East wakiwa na akina Luka, kwa sababu Luka pia alikuwa ni mpagani. Walikuwa wanatembea katika nchi ya Syria, wanateremka, na ndio unaona katika hizi barua zote akiandika yuko hizo sehemu, anataja sehemu sehemu za hizo area, kwa sababu ni katika ufuo wa bahari. Hiyo area alikuwa anapitia ya Turki, anaingia Syria upande wa bahari akileta mafundisho yake. Sasa sikiza habari
19 Mathayo, Yohana
Yohana 19:18. Yesu anasemekana nyumba mbili tu ndio alikuwa akiingia.
19:18 mambo ya Yohana
Sasa hizi zingine za kina makanisa na nini amekuja nazo Dr. Paulo mwenyewe. Alafu Paulo ni Mrumi na imani yake ni kali ya Warumi, na kuonyesha usiwe na wasiwasi.
18 19 inasema, basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu
Sikiza, kuhani mkuu anamuuliza Yesu
habari za wanafunzi wake
kwanza, swali ya kwanza anaulizwa habari za wanafunzi wake na habari za mafundisho yake.
na habari za mafundisho yake.
Asante.
Yesu akajibu, mimi nimesema na ulimwengu waziwazi siku zote, nalifundisha katika masinagogi na katika hekalu.
Siku zote. Yesu yeye mwenyewe aliwajibu akasema, mimi nafundisha katika sinagogi na katika Ya.
Hekalu.
Ndio hiyo. Na hekalu walikuwa wanapeleka uso chini vyenye tumeona. Ya.
Kwa imani ya Mkristo.
Imani sasa ya Mkristo kando ya vitabu sasa.
Nje kitabu.
Kwa sababu imani ya Mkristo haiwezi ambatana na kitabu.
Kanisa ni roho yako.
Oh, so kanisa ni roho.
Hii yenye mnaita kanisa, hiyo ni nyumba yenye watu wanakusanyika, wanaelimishana vyenye tunaelimishana sasa. Kusoma Biblia.
So kanisa ni roho ya mtu.
Kanisa ni roho.
Oh, so ukisikia mtu anasema anaenda kanisani, anaenda kwa roho yake.
Yaani Paulo alitujengea roho.
Unajua
Hakujenga nyumba ya mawe.
mwache tu mimi niko naye tu. So mimi nikiona watu wamejenga jengo alafu wameandika kanisa la Katoliki ama kanisa la Lutheran ama kanisa la Anglican, hao watu hawajielewi, kwa sababu kanisa ni roho.
Mimi najua ya, kwa imani.
Yaani kwa imani bila vitabu.
Kanisa ni roho yako.
Asante. Hiyo ni imani yako bila vitabu, haina shida. Uliza swali lingine, kwa sababu imani yako na haina ushahidi, hiyo sasa ni yako. Sawa.
Nimekuwa tu nikisumbuka.
Wewe unasumbuka sana.
Unasema Yesu si mwana wa Mungu.
Sisi tunasema Yesu sio mwana wa Mungu.
Kwa nini? Ni mwana wa binadamu.
Kwa nini? Ni kwa sababu ya hii Qur'ani 3:45.
Kwanza tuingie kwa Biblia.
Kwa Biblia nitakuja. Unajua sasa umeniuliza mimi Muislamu.
Oh, ni imani ya Kiislamu.
Kwa sababu umeniuliza nyinyi Waislamu. Na ndio naona ule mama mchungaji ananiuliza kwa nini mnabeba Biblia? Ni kwa sababu ya watu kama wewe, wewe unasema tuingie kwa Biblia na mimi imani yangu Qur'an, na umeniuliza kwa nini mnasema Yesu sio mwana wa Mungu? Ni kwa sababu ya Qur'an 3:45.
45 inasema Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamka neno tu litokalo kwake la kuambia zaa ukazaa pasina kuingiliwa.
Asante.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na akhira.
Unasikia, Mariamu anaambiwa atapata mtoto bila ya mume kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na huyu mtoto utakapomzaa hautamuita Yesu mtoto wa Mungu, utamuita Isa bin Mariam, Yesu mtoto wa Mariamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni lam yalid wala yulad. Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. So Mungu hana watoto, Mungu wetu hazai, na Mungu anayezaa ni maana yake atazeeka, na huyo ni Mungu feki, havai kuabudiwa. So sisi hatukubali kuwa Mungu ana mtoto kwa sababu ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu na viumbe vyake. Qur'ani 19:19. 19 Qur'ani 30. Sikiza, Yesu akiwa mtoto mdogo aliulizwa hizo maswali, anajibu namna gani? 19:30. Nataka umuonyeshe vizuri. Anza 19:16 kwanza.
16.
19:16.
Angalia hapo. Na mtaje Mariamu kitabuni humo.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati amekuja analetewa hii Qur'ani na malaika Jibril, anaambiwa na mtaje Mariamu kitabuni humo. Maanake Mariam binti Imran atajwe katika Qur'ani. Mbona atajwe katika Qur'ani? Malizia.
Alipojitenga na jamaa zake, akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti.
Asante.
Na akaweka pazia kujikinga nao.
Asante.
Na tukampelekea muhuisha sheria yetu Jibrili.
Asante.
Akajimithilisha kwake kwa sura ya binadamu aliye kamili.
Asante.
Mariamu akasema, hakika mimi najikinga kwa Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehema, aniepushe nawe.
Naam.
Ikiwa unaogopa Mungu, basi ondoka nenda zako.
Malizia.
Malaika akasema, hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu.
Hakika malaika ni mja wa Mwenyezi Mungu. Kumbe hata malaika sio watoto wa Mungu, ni waja, maanake ni viumbe wa Mwenyezi Mungu. Malizia.
Mjumbe wa Mola wako, ili nikupe mwana mtakatifu.
Unasikia malaika anamwambia ili tukupe mwana mtakatifu. Malizia chini.
Akasema, ninawezaje kupata mtoto hali hajaniguza mwanaume yote kwa njia halali?
Unasikia hata Mariamu alishangaa, nitapataje mtoto na mimi sijalala na mwanaume yote? Vyenye unaona kuna watu huku wanashangaa, inawezekanaje mwanamke apate mimba na hakulala na mwanaume? Hata Mariamu mwenyewe anashangaa. Sikiza habari.
Wala mimi si mwanamke mwenye kuzini.
Wala Mariamu hakuwa mwanamke mwenye kuzini. Malizia.
Malaika akasema.
Malaika sasa anamwambia Mariamu,
ni kama hivyo unavyosema.
Ni kama hivyo unavyosema we Mariamu sio mzinifu, wala we haujui mwanaume.
Lakini Mola wako,
lakini Mungu wako
amesema haya ni sahali kwangu.
Amesema haya ni sahali kwangu.
Na ili tumfanye muujiza kwa wanadamu.
Unasikia, na ili tumfanye huyu Isa ibn Maryam, Yesu mtoto wa Maryam, ni muujiza kwa binadamu. Ndio unaona watu wanahangaika sana, inawezekanaje mtu azaliwe bila baba? Hii ni muujiza, isa miracle kwa wanadamu, ni kitu ambayo haikuwa imefanyika kwa wanadamu. Sasa ndio unaona watu wanahangaika kwa sababu ni muujiza kwa wanadamu. Malizia.
Na rehema itokayo kwetu ndio tumefanya hivi.
Na ndio ikafanyika hivyo, mwanamke akazaa bila mwanamume. Mwanamke akazaa bila mwanaume kwa sababu ni muujiza wa nani?
Mungu.
Wa Mungu. Enda 30 sasa.
Na hili ni jambo lilokwisha hukumiwa.
Na hii ni jambo Mungu alikuwa amekwisha kuhukumu, mwanamke atazaa bila mwanaume kwa sababu Mungu anafanya anavyotaka. Malizia 30.
Yule mtoto akasema.
Yule mtoto ambao ni Yesu akiwa mtoto mdogo akasema,
hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu.
Mimi ni mja, mimi ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
Amenipa kitabu.
Huyu Mungu amenipa kitabu Malizia.
na amenifanya nabii. Na amenifanya mbarikiwa popote nilipo.
Telemka.
Na amenihusia sala na zaka madamu ni hai. Na amenihusia kumfanyia mema mama yangu, wala hakunifanya niwe jauri mwovu.
Malizia.
Na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa, na siku nitakayokufa, na siku nitakayofufuliwa kuwa hai. Huyu ndio Isa bin Maryam.
Huyu ndio Yesu mtoto wa Mariamu.
Hii ndiyo kauli ya haki.
Haya ndiyo maneno ya ukweli kumuhusu Yesu amezaliwa bila baba,
ambayo Wakristo wanaifanyia shaka.
Ambao ukipatana na Mkristo anakuwa na shaka, anajiuliza, Mungu, wewe Mungu una uwezo kweli wa kufanya mwanamke azae bila mwanaume? Anasema hapana, lazima huyu awe ni mtoto yako. Malizia hapo chini.
Naongea sana.
Malizia hapo chini.
Inaendelea kusema, haiwi kwa Mwenyezi Mungu,
haiwi kwa Mwenyezi Mungu
kufanya mtoto,
kufanya mtoto
Ametakasika.
Ametakasika na hilo Mwenyezi Mungu. Mungu ni muujiza alifanya.
Anapolitaka jambo,
Mungu anapohitaji jambo
basi uliambia kuwa nalo likawa.
Basi ndio hivyo. Lakini nyinyi mnakuwa na shaka, mnajiuliza hivi Mungu wewe unaweza kuzalisha mwanamke anaweza zaa bila mwanaume? Watu wanasema hapana, Wakristo hao wanasema hapana, huyu lazima awe ni mtoto wako wewe Mungu.
Kristo mgani huyo?
Wewe.
Kwa nini?
Kwa sababu umekuja hapa ukaniuliza kwa nini hatuamini Yesu ni mtoto ya Mungu. Kwa sababu uko na shaka, na ndio nikakutolea. Na Qur'ani imesema ndio wewe ndio uko na shaka. Kwa sababu mimi sina shaka, Mungu anaweza fanya muujiza na mtu akazaa bila mwanaume, kwa sababu ni muujiza wa Mungu.
Hamtambui kama ni mwana wa Mungu?
Sisi hatutambui. Qur'ani 471. Muonyeshe.
Hey.
Hatutambui, simekusomea yote, ni muujiza wa Mungu. 471.
Haya, sikiza sasa. Ndio final hii sasa. 471.
471 Qur'ani. Yaani Qur'ani hayo maswali yako yanayajibu pole pole. Wewe ndio uko na shaka na Mungu.
Sina shaka.
Asante. 471 Qur'ani.
Tulisoma yote hujafahamu mpaka sasa hii.
471.
Kumbe umefahamu. Inasema hivi, enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu.
Enyi watu wa kitabu, Asante.
Wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli. Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Maliza.
Na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu.
Tulia. So tunaambiwa huyu Yesu ni kiumbe cha nani?
Cha Mungu.
Aliumbwa kwa tamko lake nani?
Mungu.
Malizia chini.
Alilomwambia kuwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu alilompelekea Mariamu. Na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine.
Malizia chini.
Kama roho nyingine, basi muaminini Mwenyezi Mungu na mitume yake.
Malizia. Malizia.
Wala msiseme watatu. Jizuieni na itikadi hiyo, itakuwa bora kwenu.
Tulia. Unasikia? So sisi hatuamini kwa sababu tunajua Yesu ni kiumbe cha Mungu, Mariamu ni kiumbe cha Mungu, mimi ni kiumbe cha Mungu, Shetani ni kiumbe cha Mungu. Hakuna baadhi yetu ambao tumezaliwa na Mungu, kwa sababu Mungu wetu ni kuumba, ni muumbaji, anaumba, sio mzazi ati anapatana huko maternity na wale wanawake wakienda kuzaa. Hapana, Mungu wetu sio hivyo. Mungu wetu ndio muumbaji. Lete swali.
Swali lingine lete.
Hivi Yesu alikuja kama mtoto kupitia
Tunakuongoja utufunze bwana.
nitasema aje? Hebu fungua Luke 3 verse 20, 25.
Yesu mtoto wa Mungu. Luka
3:23.
3:23. Haya. Luka 3:23 inasema, na Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha alikuwa amepata umri wake kama miaka 30, akidhaniwa kuwa ni mwana wa Yusufu wa Eliya.
Hebu rudia. Rudia.
Ama sio haya?
Ndio hiyo tu. Hebu rudia.
Oh. Na Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha alikuwa amepata umri wake kama miaka 30, akidhaniwa
Akidhaniwa kuwa
ni mwana wa Yusufu wa Eliya, Matathia, Lawi, Malkia.
Utasoma? Sawa. Sasa hapo utasoma mpaka kesho. Soma 38.
Hakuna shida, toa aya zote ile inakusaidia.
So 38 ama 30 whatever.
Unasema 38. 38.
Soma 37.
37. Wa Mathia, wa Matseli, wa Henoko, wa Yaridi na wa Mahaleli, wa Kaneni. Mpaka wapi? Imeisha 30 mpaka wapi?
Endelea 38.
Yaani iseme ni mwana wa Mungu.
Endelea tu.
Enoshi wa Sethi wa Adamu.
Maliza.
Wa Adamu wa Mungu.
Kwa hivyo vile unasema, vile watu wanadhania.
Hakuna shida. Hiyo ni dhana ya watu. Mimi siko kwa mambo ya dhana ya watu. Wewe uliniuliza swali, Yesu ni mwana wa Mungu, na mimi nikakujibu kwa imani yetu sisi Waislamu.
Waislamu hatuamini Mungu ana mtoto, na nikakueleza Yesu ni kiumbe cha Mungu, na nikasema ukiona Mungu anayezaa huyo kwanza ni Mungu fake. Mimi siwezi abudu Mungu anayezaa. Sisi tunaabudu Mungu muumbaji anayeumba. Mungu hajazaa dunia, Mungu hajazaa mbingu, ameumba mbingu na ardhi. Na nipata vizuri eh? Mungu anayezaa ni huyu Mungu wa Kihindi ama waungu wengine ambao ni fake ambao wanazaa, na mtu kitu kinachozaa huwa kinazeeka, kwa sababu kilichozaliwa huwa kinakuwa kikubwa. Na ndio unaona wewe ukizaa utazeeka na utakufa, ili mtoto wako naye atarithi kwa sababu ulizaa, kwa sababu wewe ni kiumbe umeumbwa na Mungu, lakini Mungu hazeeki, Mungu hachoki, Mungu hakufi. So Mungu hana haja ya watoto. Mungu ni muumbaji na anaumba anavyotaka, lakini yeye ndiye anapatiana watoto. Qur'ani 42:49. Tofauti sana na mafunzo yenu. Yaani nyinyi mnang'ang'ania Mungu azae.
Imefika mapema.
Hivi Mungu ukienda matane tupatane na Mungu huko?
42 49 inasema hey.
Subhanallah, subhanallah. Mungu hazai, Mungu anaumba. Sikiza 42:49.
Yaani Mungu azae mtoto mmoja na mimi nimezaa wengi. Inasema hivi, ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu, anaumba apendavyo.
Aha. Hey. Aha. Rudia ndio asikie vizuri. Sio Mungu anazaa. Ah ah, rudia vizuri usikie.
Ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu, anaumba apendavyo.
Aha. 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 Mungu anaumba apendavyo, kwa sababu wewe haukuandika barua uzaliwe mwanaume. Uliandika? Ni Mungu alipenda akakuumba ukawa mwanaume, na mwingine akaumbwa akawa mwanamke.
Mwanaume. Mwanamke.
Wewe uliipiga saini ukasema unataka uzaliwe Kenya? Ni Mungu alitaka uzaliwe Hiyo kabila ambao uko ni wewe ulichagua ama ni Mungu amekuchagulia?
Kenya. Mungu ndo amenichagulia.
Ndio hivyo, malizia sasa.
Inaendelea kusema
Rudia alafu umalizie.
ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu, anaumba apendavyo, anampa amtakaye watoto wa kike.
Ehe. Ehe. Unasikia, Mungu ndiye anapeana watoto, na ndio Mungu akapatia Mariamu mtoto. Lakini Mungu alitoa wapi huyu mtoto? Ameumba anavyotaka. Unanipata vizuri? Rudia ndio apate hiyo statement vizuri. Rudia tu, usiwe na wasiwasi.
Inasema hivi, anaumba apendavyo,
Kwanza Mungu anaumba apendavyo. Sasa akiumba viumbe anafanyaje?
anampa amtakaye watoto wa kike na anampa amtakaye watoto wa kiume,
Aha. So Mungu akiumba ndio anapeana wale watoto, anapeana wa kiume na wa kwa sababu wewe mkiwa na bibi yako mko pale kwa starehe, hamjuangi mtazaa kijana au mwanamke.
Wa kike. Mwanamke.
Anayejua ni nani?
Mungu.
Kwa sababu yeye ndio muumba.
Muumbaji.
Basi. Au hiyo ndio stand yetu. Ehe.
Au wachanganyia watoto wa kiume na wa kike kwa mtu mmoja,
Hey. Na ndio unaona kuna mtu anapata wasichana na wanaume. Sio ujuzi wake, ni kupenda kwa Mungu. Na kuna mwingine anapata vijana tupu apati wasichana, na kuna mwingine naye anapata wasichana tupu. Unanipata vizuri eh? Malizia.
na humfanya tasa amtakaye.
Na Mungu anafanya tasa amtakaye, kwa sababu Mungu anafanya anavyotaka. So sisi katika Uislamu hatuna Mungu ambaye anayezaa, kwa sababu waungu wanaozaa tunawachukulia hao ni waungu feki, kwa sababu Mungu wetu ni kuumba, anaumba, anapeana anavyotaka. Wewe akitaka akupe kijana anakupa, lakini yeye Mungu hazai. Ni viumbe vyake ambao tuko duniani na ziko mbinguni. Malaika viumbe wa Mungu, kila kitu, hata shetani kiumbe cha Mungu, hata inzi kiumbe cha Mungu.
Hebu fungua Luka 1:35.
Luka
1:35.
1:35.
Malizana hiyo swali tuingie kwa ingine.
Luka 1:35.
35
Sawa sawa. Haya, wacha tuende hapa sasa kwa Luka. We Luka, unasemaje kuhusu Yesu? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kifuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Pale Gabrieli wakati alitumwa na Mungu kwa yule bikira alimwambia atamzaa mwana, mtoto wa mwanaume, na atamuita Yesu. Na hapo 35 tunaambiwa ataitwa nani?
Inasema vizuri, hicho kitakachozaliwa kitaitwa
Mtakatifu.
Kitaitwa
kitakatifu, mwana wa Mungu.
Haezi zaa kikombe.
Wala sijakataa. Unajua sijui nirudi tena nyuma nikufunze. Biblia Imeita watu wengi sana wana wa Mungu kulingana na Biblia na waandishi wake.
Niko na swali.
Tulia, ngoja kwanza, 5:9 hapo hapo kitabu cha Mathayo.
Mathayo 5:9 inasema.
So hiyo hainistui katika Biblia, kwa sababu Biblia wale walioandika kuna vitu vingine wameandika bila kuvipima. Sio Yesu tu ameitwa. Sikiza hawa 5:9, angalia na uone na macho yako.
Angalia hapo Mathayo 5:9. Heri wapatanishi, heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Aha. Aha. Ala, ngoja kuwa mpole.
Sikatai.
Ile imesema hicho kitakachozaliwa kitaitwa. Si imesema kitaitwa? Na hapa tunaambiwa heri wapatanishi kwa sababu
Wataitwa wana wa Mungu.
wataitwa nani? So mimi nikikuja nipate wewe mmekosana na bibi yako, niwapatanishe. Mimi mtaniita nani?
Wangu.
5:9. Najua nataka tuelewane hapa. Nikija nikupate umekosana na bibi yako, nikawapatanisha, nyinyi mtaniita nani kulingana na Biblia?
Hapana.
Rudia 5:9.
Heri wapatanishi.
Heri wapatanishi.
Na huyu anakupatanisha na bibi yako.
Heri wapatanishi.
Heri wapatanishi, heri wapatanishi, maana hawa wapatanishi wataitwa wana wa Mungu.
Ala, nikipata mmekosana na bibi yako na mimi ni jirani yako ni Muislamu, nikakuja nikawapatanisha wewe na bibi yako, mimi mtaniita nani kulingana na Biblia?
Wa Mungu.
Si wa Mungu. Mtaniita nani?
Kipate.
Rudia hiyo andiko tumalize, tuende kwa swali yake. Hata ndio uniletee huyo jamaa hapa. Acha nimalizane na rudia hiyo.
Sawa. Nimeridhika na hiyo.
Hii mpaka tumalize.
Unajua naona anasema ati
Kumbe umeridhika na hii?
Sawa, nimeridhika na hiyo lakini
ameridhika na hii. Ndio nilikuwa nataka nikufafanulie, waandishi wa Biblia walichukulia mtu yote mzuri anaitwa mwana wa Mungu, lakini Mungu hazai. Ndio wanasema heri mpatanishi, kwa sababu huyu mpatanishi ataitwa mwana wa Mungu. Maana yake kahaba akitoka pale Koinange apate mimi tunapigana na bibi yangu, akakuja akatupatanisha mimi na bibi yangu, tukaacha vita. Kwa mujibu wa Biblia ule kahaba ataitwa mwana wa Mungu. Kwa sababu gani? Amefanya kitendo cha upatanishi. Kwa sababu imesema heri wapatanishi, kwa sababu hawa wapatanishi wataitwa wana wa Mungu.
sawa.
So hili neno limetumika katika Biblia mahali nyingi sana, na ndio unaona sio neno la kushikilia, kwa sababu waandishi wa Biblia ni watu walikuwa wanakusanya stori zao. Na nimekuonyesha juzi hapa kama Luka, nikakwambia namna walivyokuwa akina huyu Paulo, namna alivyokuwa akifanya, akizunguka akitafuta tu habari anaweka. Na ndio unaona vitabu vya Paulo akimalizia anasema salimianeni kwa busu takatifu.
Takatifu.
Yaani wewe ukinipata unanibu?
Kubusu.
Sasa si unaona mwanaume na mwanaume utabusu nani?
Sawa.
Unaona? So hizi ni stori zake tu alikuwa anaweka, na sitaki kuzitoa kwa sababu zimejaa, ukitaka nitakuonyesha.
Sawa. Mnajaribu kunizungusha hapa tu kwa ile kifungu cha Luka. Kinazungumzia kuhusu mwana Yesu.
Nani amepinga? Nimekuambia hivi.
Sawa, lakini
Amemaliza akasema hicho kitakachozaliwa kitaitwa ni mtoto atakayezaliwa.
kitu gani? Mtoto mgani huyo?
Ala, si amesema ni Yesu kuanzia juu. Kitaitwa, maanake kuna watu wataita. Na nikakwambia ili aitwe hizo sifa, 5:9 inasema heri wapatanishi, kwa sababu wapatanishi wataitwa. Na ndio hii ikasema ataitwa. Yesu alikuwa anapatanisha watu.
Sikatai, pia we ni mwana wa Mungu.
Mimi sio mwana wa Mungu kwa sababu mimi Mungu hajanizaa. Mimi kitambulisho yangu iko hapa, imeandikwa baba yangu.
Si alikuumba?
Ne basi, Mungu ameniumba mimi ni kiumbe cha Mungu.
Alikuumba. Si alikuumba?
I'm a creature of God.
Sawa.
I was created by God. Mimi sio mtoto wa Mungu, Mungu hajanizaa, ameniumba mimi ni kiumbe cha Mungu.
Na Yesu sijakataa. Yesu alikuwa na damu kama mtu. Wewe uko na damu kama mtu. Unasema wewe ni mwana wa Mungu.
Mimi sio mwana wa Mungu, ni kiumbe cha Mungu.
Sawa. Wewe ni kiumbe cha Mungu. Pia yeye Yesu alikuwa kiumbe cha Mungu, lakini alikuwa kiumbe kitakatifu.
Oh, basi imeisha.
Haya, tusamaliza. Kama Yesu alikuwa kiumbe cha Mungu, sawa, maliza hiyo.
Una swali lingine?
Una ingine? Nitie huyu bwana. Nitie huyu bwana anaongea sana. Natakanga wanaume wanaongea hapa mbele. Tusamaliza sasa, sema saa nini? Karibia hapa, si ukae nyuma. Nataka ukaribia hapa tusikie yale ulikuwa unasema pale, uyasemee hapa mbele ya watu. Mimi wananiita Salim, na wewe?
Mimi naitwa Joshua.
Joshua, asante sana. Wewe Muislamu Mkristo? Kwa sababu mimi ni Muislamu.
Ya, mimi ni Mkristo.
Wewe dini yako Mkristo. Asante. Swali gani ungependa kuwauliza Waislamu?
Muhammad alitoka wapi?
Muhammad amezaliwa na babake na mamake. Babake anaitwa Abdalla, mamake anaitwa Amina. Ndio alitoka hapo, alizaliwa. Ni kiumbe cha Mungu, kaumbwa na Mungu. Amezaliwa Maka.
Kabila yake ni Mkureshi. Ni Mwarabu ametokana na kabila ya Kureshi.
Sina swali lingine.
Una swali lingine? Hiyo ndio ilikuwa swali yako tu.
Hivyo tu.
Asante. Na mimi na maswali kutoka kwako. Wewe umetuambia wewe Mkristo, si ndio? Asante sana. Unaweza nionyesha mtu mmoja katika Biblia alikuwa Mkristo kuanzia Yesu, Musa, Ibrahimu aliyekuwa dini yake Mkristo?
Wengi wako wengi wote.
Nataka mmoja, sitaki wengi. Nataka mmoja. Niambie kama ni Musa, Musa alikuwa ni Mkristo, imeandikwa hapa. Because we need evidence ndio watu wajifunze. Ukiona hii kamera kuna watu wengi sana wanatufollow, wanajifunza. Kwa sababu mafunzo sasa tuko kwa upande wa digital, watu wengi wanajifunza mambo ya Mungu. Ndio unaona hata TV ikija wanachukua habari ndio watu wengi waelewe kinachoendelea. Mimi na wewe hatungejua kama kuna msichana amekatakatwa huko sijui sehemu ya nini, isipokuwa ni watu wa media wametoa, watu wakajua, wakapata tahadhari. Sasa wewe hebu tupe mtu mmoja aliyekuwa Mkristo.
Sasa Ukristo tu ni kama Uislamu. Sasa kwanza tupatie mwenye alikuwa Muislamu.
Mwenye alikuwa Muislamu. Ni wengi sana. Mimi nakupa, mimi sinanga wasiwasi. Sisi hatunanga wasiwasi. Wewe ukitaka tunakuonyesha.
Tuanzie gani baba? Musa, Yesu, nani?
Anza na Nabii Nuh 71:28 Qur'ani.
Haya. 71
28. Nataka umuonyeshe. Nataka umuonyeshe hapo.
Mola wangu, nisamehe mimi na wazee wangu.
Asante.
Na kila aliyeingia nyumbani mwangu.
Na kila aliyeingia nyumbani mwangu. Nabii Nuh anatoa dua yake.
Hali ya kuwa ni Muislamu.
Hali ya kuwa ni Muislamu. Nabii Nuh ndiye anasema yeyote anaingia kwangu hali ya kuwa ni Muislamu. So yeyote aliyekuwa akiingia kwa Nabii Nuh ni Muislamu na nabii wa Mwenyezi Mungu.
Na Waislamu wanawake.
Na Waislamu wanaume na Waislamu wanawake.
Wala usiwazidishie madhalimu ila maangamizo.
Asante. 22:78 Qur'ani.
22:78.
Na nimeona umeongea pale ulikuwa na point. Sijui point zinaenda wapi ukifika hapa. Maana hizo point ndio nilikuwa nataka. 22:78 Qur'an.
Hii mic ni moto bana.
Utakuja kesho?
22.
Kesho saa 10.
Hapa baba.
Asa anza kugoma, anasema atakuja kesho 22:78 atafanya fanya research pole pole.
Kesho. Na ipiganie dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa. Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini. Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Nayo dini hii Dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu. Dini gani? Malizia chini.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu ya zamani huko.
Unasikia tena, huu Uislamu sio sisi tumejianzishia, wala sio Muhammad ameanzisha, ni Mungu ndiye ametuita sisi Waislamu. Na ndio unaona we are proud because God himself is the one who called us Muslim. Na nipata vizuri eh?
Twende kwa Musa.
Naona ni kama ana nini. Unanipata eh? So wewe enda ufanye research, enda ufanye research. Uangalie kama kuna mtu yoyote aliye, acha kwanza, uangalie kama kuna mtu yoyote aliyekuwa Mkristo nabii. Pili, ufanye research nyingine nakupa ndogo sana. Angalia makanisa yote iliyojengwa, headquarter iko wapi? Roman Catholic headquarter iko Italy. Yesu hajaikanyaga Italy. Angalia Anglican iko Uingereza, Yesu hajakanyanga Uingereza. Angalia SDA iko America, Michigan, Yesu hajakanyanga America, Michigan. Headquarter kama haiko mahali manabii wametoka, inakuwa na question mark. Ingia Israeli, Ukristo ni 2%. Hata haijafika 2%. Wewe angalia ni 1.9%. Chukua Google. Mahali Yesu alikuwa. Pole. Pole lakini. Sasa pole lakini. Kuna acha huyu kwanza akuje. Ni mwanafunzi wa dada. Acha kwanza akuje. Nataka kwanza nimalizane na wanafunzi wake. Maanake leo mwalimu anatulia tu, anafungua vitabu ana confirm tu. Maanake nikimalizana na hawa ndio vizuri tunaenda kwingine. Wanakuita nani? Mimi wananiita Salim.
Naitwa Wambua.
Wambua. Jina kubwa hiyo Wambua. Dini gani wewe Wambua?
Mkristo.
Mkristo. Asante sana, mimi Muislamu. Swali gani leo ungependa kuinjika kwa Waislamu? Tukishindwa kujibu tutapelekea mashaka wetu.
Ninauliza hivi.
Naam.
Hebu mnisomee Qur'ani 19:19.
Qur'ani 19:19.
19 anaenda kwa Mariamu. Karibu 19.
Vuruta hapo Qur'ani. Msongezee hapa ione vizuri.
19 babu.
19:19 Qur'ani.
Hiyo ndio kazi.
Suratul Maryam.
Asante sana. Hiyo inaonekana anataka kusilimu. Inasema hivi, malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Asante.
Mpaka wapi? Ama
Sasa hapo ndio nitoe swali hapo.
Toa.
alete.
Hapo ni kama Allah alituma malaika.
Ni kama Allah ama Allah alituma.
Allah alituma malaika.
Ukisema kama
Mwacha tu ajieleze, asiseme amekuwa disturbed na mtu yeyote.
Allah hapo ametuma malaika mahali kuna Mariam. Akamwambia nimekupa mwana upelekee Mariam. Sasa mimi nilikuwa nauliza kama Mungu wenu hawezi kuwa na mwana, huyu malaika alitoa huyo mwana wapi kama Mungu wenu hawezi kuwa na mwana?
Asante. Alitoa wapi? Qur'ani 41 49. 42 49.
42 49, angalia hapa.
Muonyeshe mahali alitoa. Mbona usiwe na wasiwasi?
Babu, kumbe hii kidogo inakuchanganya.
Yaani ukiuliza tu kuna mahali alitoa mtoto iko na ni kweli.
Angalia mahali Mungu alitoa mtoto.
Sikiza mahali alitoa.
Ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu. Anaumba, anaumba, anaumba apendavyo.
Malizia.
Anaumba apendavyo. Anampa amtakaye watoto wa kike na anampa amtakaye watoto wa kiume.
Tulia. So Mungu anaumba anavyotaka, kisha anapatiana watoto. Ni kweli Mariamu alipewa mtoto kutoka kwa Mungu, lakini huyo mtoto Mungu ameumba, sio kuzaa. Hata mimi mtoto wangu nimepewa na Mungu, lakini mimi nilifanya shughuli, lakini Mungu ndo ameumba katika tumbo la mamake.
Kiumbe ya Mungu ameumba. Wewe vipi bwana?
Kwa sababu hata mimi na bibi yangu hatukuwa tunajua kama ni kijana ama msichana. Aliyefanya hizo shughuli ni Mungu. Ndio anaumba, lakini Mungu hazai yeye, yeye ni kuumba, anaumba. Anaumba anavyotaka, tena anampa mtakaye mtoto wa kiume au mtoto wa kike. Ndio unaona kuna labda bibi yako anazaa tu wasichana tupu. Sio wewe mbegu yako iko na shida, haina shida. Ni Mungu ndio anataka.
Ni Mungu amepanga.
Hebu nisomee 3:16 John.
Yohana 3:16. Qur'ani imeisha.
Qur'an imeisha.
Nakuja tu hapo.
Unarudi 3:16.
John 3:16. Kwa maana jinsi hii, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Tunaona hapo Mungu ako na mwana lakini hajazaa. Ndio ukisoma Biblia unapata Yesu alikuwa kabla ya ulimwengu kuwako.
Ngoja kwanza.
Usichanganye mapema.
Usituchanganye kwanza. Ukisema Yesu alikuwa kabla ya ulimwengu kuwako, kwani chanzo cha Yesu alitoka wapi?
Alikuwa na Baba mbinguni kabla ya ulimwengu kuwako.
Kabla hiyo ulimwengu kuwako, yeye alitoka wapi? Aliumbwa na Mungu ama alikuwa ana exist
Si Mariamu alizaa mwili, alizaa Yesu
kabla ya kuzaa mwili? Mimi nauliza chanzo chake kabisa kabla hajazaliwa na Mariamu, aliumbwa na Mungu ama alitoka wapi?
Si alitoka kwa kifua cha Mungu.
Wewe unasema ametoka kwa kifua cha Mungu. Aliumbwa na Mungu ama alitoka wapi haswa? Yani chanzo chake ni gani? Si ni kiumbe cha Mungu au sio kiumbe cha Mungu kabla hata hajakuja kwa Mariamu?
Sio kiumbe cha Mungu.
Kumbe Yesu hajaumbwa na Mungu.
Hapana.
Sasa kama yeye hajaumbwa na Mungu, atakuwa ni nani yeye?
Ametoka wapi?
Kwa sababu hawezi kuwa mwana wa mtu wakati hajaumbwa na huo mtu. Kwa sababu hayuko chini basi ya Mungu kulingana na wewe. Kwa sababu kama Mungu hajamuumba, atakuwaje hata kuchukua komandi ya Mungu?
Ametoka wapi? Ametoka wapi kwanza kama Mungu hajamuumba?
Hebu nisomee 72:1 hadi 3 Quran.
72:1 hadi 3 ndio inajibu hiyo.
Itajibu eh?
Manake hii ni Suratul Jini ndio unaingia. Hii sio hiyo.
Hiyo sio hiyo.
Na usihepe maswali, manake sasa umeenda Suratul Jini.
Kwambia tusome 72:1.
Mimi ukitaja tu najua 72:1 Qur'an, msomee mpaka mahali anataka.
Tunaenda hapo hapo. Toa aya yote sisi tunasoma.
Usichanganye mada, manake nakuuliza hii ndio tujue chanzo cha Yesu ni nini, kwa sababu sisi Waislamu tunajua Yesu ni kiumbe cha Mungu, kwa sababu Mungu ndiye alikuwako na alikuwako na atakuwako na atakuwako. Mungu ndio hana mwanzo wala mwisho wake. Mungu peke yake. Hawa viumbe wengine aliwaumba. Na nipata vizuri, wote mpaka malaika wameumbwa na Mungu. Na wote wataonja mauti. Mungu peke yake ndio hawezi kufa, kwa sababu yeye ndio ameumba hiyo mauti. Sikiza habari.
Kumbe kuna kiumbe hajaumbwa na Mungu na ilikuwa duniani.
Ndio tunataka atatueleza tu pole pole tu. Maana kijana mzuri. Sijui aumetengale ya Masako kama ama ni ya Kitui.
Tutajua tu ni wa wapi. Sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likisema
Likasema
hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu.
Asante.
Inaongoza katika uongovu. Kwa hivyo tumeamini wala hatumshirikishi yoyote tena na Mola wetu.
Malizia, kuna pointi yake anataka.
Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa. Hakujifanyia mke wala mwana.
Asante.
Sasa unaona
Point yake ni hapa. Mke na maana hapa ndio point. Tuende hapo sasa.
Sasa unaona Quran, majini wanasema Mungu wao hawezi kuwa na mwana. Nyinyi Waislamu mnasema Mungu wenu hawezi kuwa na mwana. Hata nyinyi mna majini mko kimoja ama?
Kabisa.
Kabisa.
Kabisa. Kwa sababu tulia, tulia, wala usiwe na wasiwasi. Hili kundi la majini lilisikia Qur'ani likaamini. So Qur'ani ndio inasema Mungu hana mwana wala hana mke. So hili kundi la majini limesikia tu Qur'ani likaamini. So Qur'ani ndio huda linas, ndio mwongozo kwa watu. So wao walisikia Qur'ani, Qur'ani ndio imekataza hii imani ya kusema Mungu ana mwana. So sisi hatuamini Mungu ana mwana. Na wao waliposikia sisi hatuamini, na wao wakasema hawataamini kuwa Mola wao ana mtoto, wakaacha ushirikina. Na majini ambao ni mapepo, ni majini, ni viumbe wa Mungu.
Majini wenye hawana Mungu wao hawezi kuwa na mwana wanakaanga wapi?
Sasa kwa kukaa kwao sina habari.
Tafuta wewe
Labda angalia, labda tukifa wewe uende uulize Mwenyezi Mungu ama majini wanakaanga wapi, uwaone waulize. Na nipata kwa sababu nao wale mapepo wachafu wa Biblia ndio wana imani moja na wewe. 3:11 kitabu cha Luka.
3:11 Luka. Wewe kuwa mpole baba.
Kuwa mpole. Wewe ukiuliza mbona hatuna wasiwasi 3:11.
Hao majini kwanza walikuwa Waislamu.
Hawa ni Waislamu kwa sababu wameiamini Qur'ani.
Ni Waislamu, hawana shida yote. Lakini
Wala mimi siwezi pinga, wameiamini Qur'ani. Kwanza wameamini Qur'ani, sio imani yao ya kiuko kando kando, hapana. Wameamini Qur'ani kwa sababu Qur'ani ndio inaonya. Sasa habari sasa 3:11, muonyeshe.
Marko 3:11 mambo ni
Nataka aone vizuri hapa. Bila wasiwasi. 3:11 muonyeshe hapa. Maana hapa elimu tu. Angalia nao machafu wanasemaje.
na pepo wachafu.
Sasa hawa ni wachafu. Hawa ni wale mapepo wachafu.
Wale hatukuambia ni wachafu.
Hawa sio wachafu, hawa ni wale mapepo wachafu. Sasa hawa wachafu nao imani yao ni gani?
Wachafu kabisa. Na pepo wachafu kila walipomuona walianguka mbele yake wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
So pepo wachafu nao wana imani yao, wanasema Yesu ni mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Na wewe unasema Yesu mwana wa nani?
Hebu teremka 12 hapo.
Wacha tushuke hapa. Ndio.
Teremka 12, anataka 12.
Akawakataza sana.
Nani amewakataza?
Ni Yesu amewakataza.
Alafu
Malizia, akawakataza sana.
Yesu amewakataza kwa simuite hivyo.
Ngoja. Kwa mpole.
Elewa kweli.
Ali, wewe ndio unadili. Kwa nini unaenda kwa msomaji? Mimi ndio unadili na mimi. Rudia hiyo haya, malizia. Hakuna mahali ya kuhepa. Anza malizia.
Anze.
Kwa hivyo akiwakataza si vizuri.
Wewe anza tu. Najua huyo ameuliza, nataka nimalizane na swali yake.
Sianze.
3:11 malizia vizuri.
Na pepo wachafu kila walipomuona walianguka mbele yake wakalia, wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Malizia.
Akawakataza sana wasimdhihirishe.
Malizia. Ala, aliwakataza imani ama aliwakataza wasimdhihirishe?
Aliwakataza wasimdhihirishe.
So hajakataza hiyo imani.
Hajakataza hiyo imani, sio?
Kama wangekubali wangesema Yesu ni mwana wa Mungu.
Ala, wamesema Yesu ni mwana wa nani?
Wamesema, lakini si Yesu amekataa.
Wewe Kiswahili na unaielewa? Rudia, lete hiyo Biblia, lete hiyo Biblia.
Amewakataza.
Rudi, hajawaambia wasimuite.
Wewe hujasoma hii Biblia. Soma vizuri.
Rudia hapo vizuri.
Na pepo wachafu, na pepo wachafu, na pepo wachafu wakilia kila walipomwona Yesu, kila walipomwona walianguka mbele yake wakalia, wakalia. Wewe hata hujalia, lakini wale wamelia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Malizia chini.
Pamoja na kulia kwao, akawakataza sana wasimdhihirishe.
Allah, kile kitu alikataza asifanyweje?
Acha kukataa wewe kuuliza.
Kujidhihirisha.
Kwa Kiswahili kudhihirisha maana yake usinitambulishe kwa watu, lakini hajakataza hiyo imani. So pepo wachafu wako na imani moja na wewe.
Lakini mapepo si wa Kristo.
Ni Wakristo kwa sababu imani yao.
Kwa andiko gani?
Ngoja.
Kwa andiko gani?
Ngoja kwanza. Mimi nataka tuende pole pole.
Tunataka hivyo.
Hata wewe utanipatia kwa andiko gani wewe ni Mkristo? Ili nikupe kwa basi nipe kwanza yako andiko gani wewe ni Mkristo, ndio nikupe ya pepo wachafu. Kama yako ipatikani ya pepo wachafu ndio itapatikana. Hebu nipe yako, kwa nini wewe Mkristo?
Saa hii kesho.
Ati kesho ndio utanipa yako? Na mimi nitakupa kesho.
Haya.
Tit for tat. Si amesema atanipa kesho, na mimi nitampa kesho. Tit for tat. Maana hakuna mambo ya Qur'ani iko wazi, mimi si hakuna
Sasa hii ya Qur'an hatujamaliza.
Unataka tumalize?
mahali na nini.
Unataka tumalize?
Rudi kwa Qur'ani.
Wacha tumalize. Wacha tumalize.
Mimi nimemalizana na wewe ya Qur'ani. Mimi nimekuambia wale wameisikia Qur'ani.
Rudia rudia hapa tunamaliza.
Hiyo 72 hiyo.
Hakuna shida, tunaenda hapo, tusome wengine.
Rudia hiyo 72.
Ai, Waafrika tunahepa sisi. Hawa si wachafu, hawa ni Waislamu.
Anaka
Hawa ni Waislamu, si wachafu. Wachafu ndio wale. Sema, imefunuliwa kwangu ya kwa kundi moja la majini lisikia Qur'ani likisema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongovu,
Kwanza kile walisikia ni Qur'ani. Na Qur'ani wakasema inaongoza katika uongovu, na nitakupa hiyo aya katika Qur'ani ambayo Qur'ani inaongoza kwa sababu walisikiza Qur'ani.
kwa hivyo tumeamini,
Kwanza wakasema wameiamini Qur'ani, na yeyote anaiamini Qur'ani na akaifuata Muislamu hana shaka ndani yake.
wala hatutamshirikisha yoyote tena na Mola wetu,
Wakasema sisi hatutakuwa miongoni mwa washirikina, maanake wametoka katika ushirikina, walikuwa wale wachafu wachafu, wametoka katika ushirikina sasa.
na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana.
Na kwa hakika Basi
Kisha tushuke vizuri tu chini.
shuka mahali.
Anaomba tushuke chini.
Oh, anataka hapo.
Tunashuka chini.
Unataka mpaka wapi?
Tunaficha nini?
tusome 14 hapo.
Tunaficha nini?
14 msomee. Msomee hiyo 14.
Haya, wacha nisome 14.
Usome ingine. Wewe soma ile anataka. Mimi sina nini.
Nasi tuliposikia uongovu tuliamini. Nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu, yani hawa wazuri wakasilimu.
Kabisa wako miongoni mwao waliosilimu.
Waliosilimu
Kwanza majini nani aliwaumba?
Si ni Mungu.
Amewaumba wafanye kazi gani majini?
Najua kuna majini waliasi.
Mimi sijauliza wale waliasi, nimeuliza hivi, majini wameumbwa kwa lengo gani?
wameumbwa kwa nini?
Wacha tusiende kwanza kwa majini. Wewe umeumbwa kwa nini na Mungu?
Mwabudu.
Kumwabudu Mungu, eh? Nao majini wameumbwa kufanya nini?
Mimi sijui juu hiyo mali imepatikana kwa Qur'an, tuelezee.
51 56 Qur'ani. Kwani Mungu ataumba tu kitu feki feki hivi hakina sababu?
Huyu hata hajui kwa nini amekuja duniani.
Mungu kila kitu alichokiumba kina sababu zake. Mungu hawezi umba kitu hakina sababu. Hata samaki ameumbwa kwa sababu yake. Ameumba samaki, wewe unapata riziki kutoka kwa samaki.
Riziki hapo.
Ameumba mbuzi na ng'ombe ili wewe unapata maziwa kutoka kwa ng'ombe na nyama kutoka kwa ng'ombe.
Hai.
Amekuhalalishia kuwakula wale ni wanyama, lakini lengo lao Mungu kuwaumba ili iwe ni riziki wako.
Kwa
Sikiza habari 51 56 Qur'an, mkaribishie aone vizuri.
binadamu wako duniani hajui kwa nini ameletwa hapa.
Mkaribishie ndio aone vizuri.
Hai.
51 56.
Inasema hivi 51 56 Qur'ani, sikuwaumba majini na watu
Hey. Sikuwaumba majini na watu ila.
ila wapate kuniabudu.
So Mungu ameumba hawa majini pamoja na watu wapate kumwabudu Mungu.
Mungu.
So majini katika dunia yao, sisi dunia yao hatuko, kwa sababu wako na dunia yao, wako na viongozi wao, wanafanya mambo yao majini, wako na viongozi wao na nini, lakini lengo Mungu aliwaumba wamwabudu. Na Mungu dini anayoitambua ni moja tu ya Uislamu.
Hata najua.
Tulia.
Hata najua.
Tulia, nataka nikupeleke pole pole.
Unacheka
Dini ambayo Mungu anatambua ni ya Uislamu, 3:19 Qur'ani. Ndio pia
3:19 na wamecheka cheka.
Kuja hapo.
Haya, 3:19 inasema, na wewe utuambie nani amekwambia wewe Mkristo?
Ati iliyonyooka.
Wewe mpeleke pole pole kwanza nimalizane naye.
Njia iliyonyooka. Hebu soma.
3:19.
Qur'an.
Hujasoma wewe Qur'ani, acha mgongo. Na Biblia hata hujasoma.
3:19 Qur'an.
Kwani Mungu anatambua Waislamu kuliko Kristo?
Kabisa.
Hiyo swali utauliza. Angalia msomaji wangu, wachana na mtu yote ya nje. Mtu wa nje akitaka swali, hapa ndio sehemu ya kuulizia swali. Ngoja kwanza nimalizane na huyu.
Msomaji wangu, wacha nimalizie na huyu. Mtu yoyote akitaka swali na muhitaji hapa, manake twafunzana.
Inasema hivi.
Hata huyu si amekuja na majini na mimi sijakataa. Unajua you cannot, hauwezi kataa the fact. Unanipata vizuri? Sikiza sasa.
Inasema hivi Qur'ani 3:19, bila shaka, bila shaka dini ya haki, dini ya haki, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Unasikia?
Hapo.
Kabla hujauliza swali, tulia. Uswali nitakupa nafasi. Nimekuambia Ali, nimekuambia mtu wa nje wachana naye. Akiwa na swali mimi nitamweka hapa. Huyo huyo anaongea atakuja hapa. Mwache kwanza tumalizane na huyu. Atakuja tu, usiwe na wasiwasi. Hii ni shindano na ukidunga shindano lazima ina uchungu, lakini ndio dawa. Sawa eh? Nimekuambia hawa majini kwa sababu ni viumbe wa Mungu na wameumbwa ili wamwabudu Mwenyezi Mungu. Walipoangalia na wakasikiza Qur'ani, wakajua Uislamu ndio dini peke yake Mwenyezi Mungu anakubali, ndio wanasema wakasilimu. Maanake wakanyenyekea kwa amri za Mungu kwa sababu ni viumbe wa Mungu. Ndio wakanyenyekea kwa amri ya Mungu. Na wakajua hii dini ndio ya Mungu peke yake anaoitambua ni dini ya Uislamu. Na kama kutapatikana dini nyingine ambayo sio ya Uislamu, ambayo Mungu anaitambua, mimi sihubiri hapa kwa kitabu yoyote. Ikipatikana dini nyingine ambayo sio ya Uislamu ambayo Mungu anaikubali, mimi sihubiri hapa. Ngoja 3:85 hiyo hiyo.
Angalia hapo wewe.
Na mimi ndio nimeweka challenge hapa.
Kwani sasa umekuwa takataka.
Hata wachungaji wanitolee dini nyingine ambayo sio ya Kiislamu, mimi sihubiri hapa.
Nasema hivi. Na anayetaka, na anayetaka, na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake.
Tulia. Sasa hii ni Qur'ani imetuambia, and whoever seek a religion other than Islam shall not be accepted, haitakubalika ukija na dini nyingine. Sasa wewe kulingana na Biblia yako nipatie kama kuna dini inaitwa Ukristo, ili tukubali kuna dini nyingine apart from Islam.
Unajua umetoa 360, umetoa 3:19 Quran. Ikasema dini ya haki mbele za Mwenyezi Mungu, yani mbele za Mungu ni Uislamu. Mimi nilikuwa nataka kujua hii maneno hii haki mbele za Mungu ni Uislamu ilikuwa ya nani?
Ala, Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu.
Hiyo maneno ni ya nani? Huyo ni mtu anasema. Huyo ni mtu anasema tu hapo. Hebu rudia hiyo andiko.
Goja, goja, goja. Hata siko katika hiyo argument. Hii ni Qur'ani ndio imetueleza dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Sawa eh? Hii ni Qur'ani.
Naeleza.
Kabisa imetueleza sisi ambao ni wafuasi wa Qur'ani. Mimi nikaweka challenge, ipatikane dini nyingine au Biblia tu iseme kwa bahati mbaya Ukristo ni dini ya Mungu. Mimi hapa sihubiri.
Unajua dini iko kwa Kiarabu. Ikuja kwa Kiswahili inakuja jia.
Mimi sina tatizo. Wachana na Kiarabu. Je, kwa Ukristo kuna mahali imetaja kokote Ukristo ni dini?
Nasema dini ni Kiarabu.
Wachana na hiyo ya Kiarabu. Ama na wewe uliniambia ulipokuja hapa dini yako ni gani?
Ni Ukristo.
Uko wapi?
Toka kwa Biblia.
Mimi unajua mimi sikuwa huko.
Haya.
Wewe ndio umekuja huko.
Wacha tutoke huko. Turudi kule tulikuwa kwa majini na nini.
Tuko hii yako umesema tu ya haki. Dini ya, sijui dini ya haki mbele za Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Mimi nilikuwa nauliza hivi. Kuna mtu mwenye anasema hapo. Hiyo hebu rudi hiyo nini?
Rudia, rudia, sijui anataka hoja gani tena.
Yeah. Ulisema kwa Kiarabu hakuna dini eh?
3:19.
Iko wewe kwa Kiarabu iko inna dina indallahi alislam.
Kwa Kiarabu amesema kwa Kiarabu hakuna dini.
Wewe iko.
Hebu tusomee Kiarabu ni soma na ukose kutoa.
Iko dini.
Toa.
Bana.
Mwache tu. Wewe mrudie tu
Wewe.
Najua dini.
iko. Ukitaka na kusomea haina shida.
Mtu hujui sema najua.
Unajua nini neno dini ni Kiarabu. Tena unajua hivyo.
Ni nini? Ni njia.
Ikikuja kwa Kiswahili inakuja jia.
Haya. Hakuna shida. Sasa hakuna shida.
Sasa mimi nilikuwa nauliza hivi. Hiyo 3:19 ndio nilikuwa nataka arudie tena hiyo 3:19.
Rudia.
Bila shaka, bila shaka dini ya haki, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Tatizo iko wapi?
Si hapo Mungu angesema bila shaka dini, yani dini mbele yangu ni Uislamu. Mungu aseme yeye mwenyewe. Unajua hapo kuna mwenye anasema tu hapo.
Sasa wewe siku ile utafika kwa Mungu,
Hakuna shida. Sasa wewe ngoja, wewe unataka Mungu aseme bila shaka.
uliza Mungu.
Uislamu dini yangu.
Hakuna shida, hakuna shida.
Hiyo maneno najua ni ya nani?
47:7 Qur'ani. Haina shida. Mbona uko na haraka? Alafu tunarudi kwa majini kwa sababu hapa kwa Biblia kuna aya nataka unifafanulie.
Yaani lete tu, leta.
Na kama kuna mtu ana swali akaribie. Akaribie.
Enyi mlioamini.
47:7 Qur'an.
Si ndio hii? Enyi mlioamini, enyi mlioamini, mkinusuru dini ya Mwenyezi Mungu.
Mkinusuru dini ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
So hiyo dini ni ya nani?
Uislamu.
Alafu
Kwanza
Unajua mimi sina shida.
mimi hata mimi sina shida.
Hata mimi sina shida.
Hebu kwanza nisomewe.
Kabla hujasomewa, nataka turudi pale kwa majini. Tumepata hawa majini kwanza walikubali Qur'ani, sawa? Haya, sasa katika Biblia mi naona kuna mwalimu ambaye mimi huyu mwalimu namuogopa sana. Sasa wacha hawa majini walikuwa wanakustaajabisha, kwa sababu tumeambiwa majini wameumbwa kwa lengo la kumwabudu Mungu kabisa.
Unajua kuna venye tulikuwa tunaendelea vizuri.
Ndio nataka tumalizie hapa kwa Biblia. Naona kuna mwalimu anaambiwa afunze Wakristo, na huyu mwalimu ni nani? 1:20 Timotheo. Hebu nifunze hii kidogo tu, usiliongea tu jini unaacha.
anasimama.
Sikiza, huyu mwalimu ni hatari sana.
1:20 mambo ni ya Timotheo.
Wewe kimbia tu. Wewe kimbia tu nitakupata.
Hakuna shida, si niko hapa mimi, wala mimi sina tatizo. Wewe si umeniambia utaenda kutafuta kitabu ingine inataja dini nyingine apart from Islam. Wewe ukitafuta ukipata, hata ukipata miaka 500, wewe nitafuta mahali nitakuwa inshallah. Angalia.
Katika hao wamo Himenayo. Angalia hapa 1:20 Timotheo wa kwanza. Inasema hivi, katika hao wamo Himenayo na Iskanda ambao nimempa shetani watu hawa ili wafundishwe wasimtukane Mungu.
Wasifanyeje? Asante. So Paulo alipokuja naye anasema katika hawa watu kuna mtu anaitwa Himenayo na Iskanda, ambao hawa watu wawili nimempatia shetani ili shetani awafunze hawa watu wasimtukane nani?
Mwenyezi Mungu.
So Paulo anatuambia yeye anapeleka watu kwa shetani ili shetani awe mwalimu ndio afunze watu wasimtukane nani?
Unajua huko
Nataka tufafanuliane. Unajua kila kitu ni masomo, sawa eh? Kwa sababu hii, ngoja.
mimi nilikuwa ndani ya Qur'ani mahali ulikuwa umesoma. Tulikuwa tunaendelea vizuri hapo.
Tuache hiyo.
Tulikuwa tunaendelea vizuri.
Turudi kwa Qur'ani, weka Qur'an tusikie sasa swali yake ingine ambayo ako
Wacha kwa hiyo Qur'an.
Hii
nayo.
Hiyo ya Himenayo umeruka, sio?
3:19.
Unakataa hiyo.
Naam.
3:19 hiyo, hebu rudia hiyo.
Shetani anakuanga mwalimu ya mtu.
Mwache. Ako pale tu 3:19, hebu rudia.
Hiyo maneno nataka kujua ni ya nani. Mimi najua ni ya nani.
Nimekuambia ni ya Mwenyezi Mungu. Ni ya nani? Hebu tupe ni ya nani?
Ni ya nani? 10:104 Qur'an.
10:104 Qur'an. Baada ya kunini kumbe unajua ni ya nani?
Kumbe unajua.
Usikie Muhammad akisema hapo ni yake.
10
104.
104 Qur'an.
104. Sema enyi watu, ikiwa nyinyi mnayo shaka katika dini yangu.
Nani anasema hapo? Muhammad anasema sema dini yake. Hebu endelea. Muhammad
Mwe msomee wala usiwe na wasiwasi. Mimi nataka ndio nijibu nini. Mchungaji anapiga, mwambie kwanza umalizane hapa. Rudia vizuri.
hebu sema, hebu soma
Mwambie umeingia kwa mtego.
Rudia.
tu.
Sema enyi watu, ikiwa nyinyi mnayo shaka katika dini yangu, basi mimi siwaabudu.
Unajua hapo Muhammad ndiye anaambiwa sema.
Anaambiwa aseme na nani?
Na anaambiwa aseme na
Aseme na watu gani?
Muhammad anapigia dini yake debe.
Ngoja kwanza.
Unaona hapa anasema
Hakuna shida. Hiyo mwache ndio nikakwambia niachie, huyu kijana ni mzuri. Mimi hata hana shida. Huyu kijana ako mzuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa sema. Huyu anayemwambia aseme ni nani?
sema. Si ni shetani.
Iko wapi hiyo andiko? Hakuna shida. Mwache. Hakuna shida. Si umesema ni shetani. Tupe hiyo andiko.
Toa haya, ni shetani amemwambia.
Unajua Muhammad
Tupe hiyo, sitaki hiyo maelezo mingi. Si umetupa aya, tupe hiyo aya. Unajua hizi propaganda za kutafuta sadaka umesahau.
ni venye nimeisahau. Naijua.
Kwa nini sasa unakuja kusema mbele ya watu kitu hujui? Muhammad anatoa wapi haya maneno anaambiwa aseme 53:3 Qur'ani? Sasa hiyo yako ya shetani haina shida, haina shida.
Kuna mwenye amemtuma, kuna mwenye ametuma Muhammad.
Utanipatia, ndio nataka unipe hiyo.
Kuna mwenye ametuma Muhammad ambaye si Mungu.
Lete hiyo andiko, si Mungu amemtuma, si ulete.
Ambaye si Mungu.
Unajua shida yako kaka ni kama wale watu wa Shakahola. Ukiulizwa iko wapi hakuna. Wewe ukienda kotini unafungwa asubuhi kwa sababu jaji hawapendagi mchezo. Jaji anakuuliza hii maneno umetoa wapi? Lete evidence. Ni umpatie hii makamera CCTV, lakini sio story. Lakini story yako ya kupiga hiyo inakubalika na mtu yote kwa sababu hata wazimu wataongea mambo hakuna.
Ndio maana mimi nimekutolea.
Hakuna aya umenitolea haya maneno anayesema nani? Umetoa 10:104. Muhammad anaambiwa kul, anaambiwa na nani? Hii maneno anatoa wapi? 53:3 Qur'ani.
Watu wazuri hawa bana. Hii ni ile wanafundishwa ya kujaribu kupoteza wale hajui, lakini leo umenipata, pole sana.
Elimu naye
Na hata leo sichukui mtu mwingine, amalizia na wewe. Na dada nilikuwa na nini mada yake ya leo, wanawake kuwa mapasta. Au ujiandae tu. Hakuna shida.
Oh, kumbe tunaharibu muda.
Haraka haraka tumalizane na hiyo. 53:3 53:3.
Mwalimu wako anasema. Inasema hivi, wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam hasemi kwa matamanio ya nafsi yake.
Ama tuanzie juu.
Hapo hapo teremka.
Hayakuwa haya anayosema,
Hayakuwa haya anayoyasema kul.
Ila ni wahi,
Ila ni wahi, maanake ufunuo, maanake revelation,
ufunuo uliofunuliwa kwake.
Hii ni ufunuo umefunuliwa kwake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ufunuo ni nani aliyemletea? Ni shetani? Tulia, ni shetani au ni nani aliyemletea hii ufunuo? Qur'ani 2:97. Nani alimletea hii ufunuo? Ukija hapa utulie tu. Si umesema tu 2:97. Hii ufunuo aliletewa na nani?
Sema anayemfanyia ushinde Jibrili, kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad.
Kumbe aliyemletea utume Nabii Muhammad ni malaika Jibril. Ametoa wapi huyu malaika? Malizia aya.
Kwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad, asiwapelekee Mayahudi. Ni bure, hana kosa Jibrili. Hakika yeye
Jibril
ameteremsha Qur'ani moyoni mwako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Amelete kwa idhini, by permission of Allah, by permission of Almighty God. So Jibril ambao ni malaika ndiye analeteanga manabii ufunuo, revelation. So hizo propaganda zako enda ujiandae ulete hoja.
Propaganda, nenda usome.
Na hii 1:20 Timotheo nilipotoa usahepa, kwa sababu usajua Paulo wafuasi wake alikuwa kiongozi yake shetani, na ndio alikuwa anapeleka kwa shetani ili shetani awafundishe wasimtukane Mungu. Sasa swali yangu ilikuwa ndogo, wapi shetani anaweza kukufundisha usitukane Mungu? Kama mwalimu wako ni shetani, basi wewe uko na mashaka. Na iko kwa Biblia, ndio nikakwambia wewe inaonekana mwalimu, tufafanulie Paulo kwa nini anashirikiana na shetani. Ukaona hapa itazama, ukajua hawa Wakristo wataniona wabaya, wacha nihepe kule. Oh, Muhammad ametumwa na shetani, iko wapi? Nimesahau. Iko wapi? Nimesahau. Hiyo utasahau mpaka kiama.
Unajua Waislamu wanasemanga kuna majini wazuri na wabaya.
Wewe kaa tu ukisahau tu. Ala, si tumetoka kwa majini saa hii na nikakupa majini wazuri ni wale ambao ati wanakaanga wapi? Kwani unataka kwenda kuoa majini we? Hivi wewe unatafuta majini wa kazi gani? Mimi sijui.
Kwa Wakristo hiyo majini hakuna.
Sasa mimi sijui mahali wanakaa. Wako Wakristo majini wako kwa sababu kila Sunday pepo toka in the name of Jesus, wanatokanga wapi?
Haijaandikwa. Haijaandikwa, lakini ya majini kwa Qur'ani imeandikwa.
Kwani si imeandikwa kuna shetani anawafundisha?
Hii imesema pepo wachafu na kuna majini.
Haya sawa, kesho basi.
Fanya hivi, nenda ulete aya sababu wengine unaona dada
Hakuna shida. Haya, nadhani dada hiyo dakika 10 tumalizie. Naambiwa muda nayo imekimbia.
anasema huyu mwanafunzi hajui kitu.
36 dakika ngapi? 4. Huyu kijana mimi samuelewa, ni wale ambao wamefidiwa propaganda za uongo, lakini huwezi eneza kitu yako na uongo because uongo una mwisho. Hiyo ndio shida. Ukiambiwa leta evidence hakuna. Oh, nitaenda kutafuta. Oh, utatafuta mpaka kesho. Wanakuita nani? Tukumbushe jina.
Naitwa Mbithe.
Haya, uko na swali? Nadhani swali moja hivi, kesho ukuje mapema ndio tuanze hiyo mada yetu. Hiyo ndio tunaongea kesho mada. Kama wanawake wanaruhusiwa kuwa mapasta na je, mwanamke pia
Unamaliza muda, nipe mic.
kusimama mbele ya Waislamu, kusimama mbele ya watu bila kufunika kichwa inakubalika pia? Hiyo pia tutaangalia.
Haya, sawa.
Haya, leta swali ya leo.
Sina swali, nataka kukujibu ya kwamba
Ala? Sasa utajibu aje na sijakuuliza swali?
uliniuliza jana ukaniambia leo nilete thibitisho ya mahali wanawake walionekana wakifanya kazi kanisani.
Sijauliza kufanya kazi.
Uliniuliza.
Dada usibadilishe.
Hapana, imeandikwa, sio mimi nasema maneno yangu.
Si kufanya kazi. Mwanamke anaweza fagia, hata msikitini utapata mwanamke akifagia ama akiosha.
Hapa si kufagia, hapa ni kuhubiri Injili.
Anahubiri katika kanisa.
Sikiza maandiko.
Oh, haya.
Warumi 16 kuanzia 1 inasema, namkabidhi kwenu Fibi ndugu yetu aliye mhudumu wa kanisa lililoko Krene. Huyo ni mhudumu wa kanisa, huyo si mfagiaji. Kwamba mpokee katika Bwana Kama iwapasavyo watakatifu kumsaidia katika neno lolote atakalolihitaji kwenyu. Kwa sababu yeye naye amekuwa msaidizi wa watu wengi, akanisaidia mimi pia. 3 Ni na msalimu Priska na Akila, watenda kazi pamoja nami katika Kristo Yesu, waliokuwa tayari hata kukatwa vichwa kwa ajili ya Kristo. Kwa ajili ya maisha yangu, ambayo ninawashukuru, wala si mimi tu, ila na makanisa ya mataifa yote pia ninawasalimu, na kanisa lililoko katika nyumba yao. Hao ni wanawake wale walikuwa wanafanya kazi ya Kristo katika kanisa.
Mimi sijauliza kufanya kazi. Dada, hebu tuende pole pole.
Sasa sisi kazi yetu kufanya kazi ni kuhubiri Injili, hatuna kazi nyingine.
Tuende pole. Usijijazie. Hebu nifungulie hapa Wakorinto 14:34.
Nataka kwanza ujibu hii.
Sasa nitajibuje hii jasema uhubiri? Ile ya Wakorinto, hebu tuende tuelewane dada.
Imesema alikuwa wanahubiri.
Wanahudumu. Kuhudumu unaweza fanya kazi yoyote.
Hapana.
Yangu iko direct, hii Biblia yako.
Wacha kugeuza barua za Paulo.
Sigeuzi.
Wewe unageuza kwa sababu hata maandiko inasema
Asigeuzi barua. Dada, kuna kitu unaficha. Kwa nini? Kwa nini hiyo si ni barua ya Paulo? Hebu tusomee hii yako Wakorinto 14:34.
34.
Tuone kama inasema kama, hebu fungua hii yako tu. 34:14 hii tu yako.
14:34.
Wakorinto wa kwanza.
14:34.
Wakorinto wa kwanza. Tusipige chenga, hii iko direct. Rudia 14:34 Wakorinto wa kwanza.
Wakorintho wangapi? Wa kwanza.
14:34.
14:34. Umeruka.
Ndio hii.
Tusomee.
Hii nishakusomea, unataka nirudie tena?
Nataka tusome.
Hii nishakusomea.
Soma.
Hii nilikwambia.
Kabla hujaniambia, soma. Kwa nini unakataa kusoma Biblia?
Haya, leta.
Soma.
Inasema ya kwamba mwanamke afai anyamaze katika kanisa.
Ruda vyenye iko.
Soma vizuri
Masaa yenyu inaisha, mtaenda.
Masaa haishi. We soma. Soma.
Kanisa la Wakorintho lilikuwa na washerati, ndio maana wakatumiwa hii habari.
Sina shida na kanisa la Wakorinto, sina shida. Tusomee hii andiko la 14.
Wacha mimi niwasomee kwanza.
Dada tutakataa. Kwanza tusomee hii.
Tutakataa hiyo. Hiyo hakuna.
Tukataane.
Kwa nini unakataa kuisoma Biblia?
Nyinyi mnalazimisha.
Leta tusome.
Tunalazimisha Biblia isomwe watu waelewe. Kwa sababu sio yangu. Hii hatutasoma, wanasemanga ni yetu. Hii ndio amekuja nayo.
Haya.
Tunataka asome hii yake 14:34 hii yake. Kwa sababu ni mchungaji, kwani iko nini asome?
Haya, sawa. Uko na kelele mingi kwa nini? Wewe barua za Paulo uzijui, ndio maana hata Paulo anasema wewe unaharibu barua za Paulo kwa sababu hauna hekima.
Sina shida. Sawa. Sasa tusomee, tusomee, haya tusomee.
Biblia inasema hauna hekima. Wacha nimsomee hapo.
Ah, dada. Ai.
Wacha nisome.
14:34 wa Korinto wa kwanza tusomee.
Hii ni Petero.
Nataka nisome Petro tu kwanza.
Hiyo hatukupatia.
Basi wacha tumalizeni kwa sababu kuna kitu nimeficha. Kwa nini? Wacheni. Sawa. Kuja hapa. Ngoja.
Dada ametoroka huyo.
Kama ametoroka imesemekana Wakristo wameniambia tusome hiyo Biblia. Kwa nini inafichwa? 14:34 wa Korinto wa kwanza na Timotheo 2:12.
Wakorinto wa kwanza.
Unisomee hizo mbili.
Nilikueleza ukakataa.
Soma.
Ai dada.
Nasomewa aje na
Soma watu wote wasikie
Si
unatafuta
Wakristo. Rudia usome.
ulikataa.
Soma tusikie.
Wanawake.
Soma vyenye iko vizuri waone.
Tena natoa sauti. Mimi sifichi. Wanawake. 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 Na wanyamaze katika kanisa.
Malizia.
Kumbe unaitika. Inaendelea kusema maana hawana ruhusa kunena, bali watii kama vile inenavyo Taurati nayo.
Malizia.
Nao wakitaka kujifunza neno lolote na wawaulize waume zao wenyewe nyumbani mwao.
Sio mimi nimeandika.
Maana ni aibu, ni aibu, ni aibu wanawake kunena katika kanisa.
Sio mimi nasema.
Haya, soma tu vile inaanza.
Tulia, tulia kwanza.
Unasoma bila content.
Nimekuambia usome ukakataa.
Wewe unasoma bila content.
Ngoja, kwenu wapole, kwenu wapole.
Unataka hawa watu.
Kwenu wapole. Si amekataa. Na tulikuwa tunataka tujue nani alipatia wanawake kuhubiri.
Vile nilisoma. Hawezi kubali waongo.
Yesu alipokuja alichagua wanaume 10 na ngapi? Na wawili.
Hataki nieleze.
Hajachagua mwanamke. So wanawake wanaambiwa wanyamaze katika kanisa kwa sababu hata Yesu hakuwa na mwanafunzi mwanamke katika wale 12.
Biblia inasema mwanamke ni kanisa. Mwanamke ni mwili wa Kristo.
Sawa, hakuna shida.
Imeandikwa.
Timotheo Timotheo 2:8
2:12. 2:12. 12.
2:12.
Simpi mwanamke ruhusa Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanaume.
ya kufanyaje? Kabisa, na ndio unaona katika
Bali awe katika utulivu.
Unasikia wanawake wameambiwa watulie, na ndio unaona kuna makanisa wamekataza wanawake kuhubiri. Kuna makanisa pia wamesoma hizi aya wamekataza, na huyu anasema Si unaona sasa, amesema hayuko chini ya dini.
Tuko chini ya dini.
Kesho jipange basi. Kesho.